So, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Leo sisi kama harakati ya Hizb ut-Tahrir Ijumaa ilikuwa tumenuia kufanya swala ya uwanjani katika sehemu ya kuwaombea ndugu zetu ambao wanapitia masaibu makubwa katika biladi ya Gaza na Palestine kwa ujumla. Lakini pia ilikuwa tunalenga kuhamasisha umma wa Kiislamu kushirikiana na ndugu zao kimnafsi na vile vile kihali katika kuombea dua na kuweza vile vile kutoa chochote kile ambacho walikuwa na uwezo kutoa, kwa mfano mavazi au vyakula kwa ndugu zao Palestine. Lakini pia ilikuwa lengo la mkutano huu ni kuonyesha mtazamo halisi wa Kiislamu katika kadhia ya Palestine ikiwemo Gaza, na hapa tukaeleza jamii lengo ama mtazamo halisi ambao tunastahili kuangalia biladi hii ya Palestine. Na katika nukta ambazo tumegusia katika mazungumzo yetu ni kwanza kuwakumbusha Waislamu jukumu lao kama umma wa Kiislamu, kwamba wao ule udugu wao na umoja wao huwa lazima uhisike katika kila wakati na kila kadhia. Na tukaeleza kwamba moja katika mafunzo ya Uislamu ni kutaka umma wa Kiislamu kuweza kuhisi, yani kushirikiana kihisia kiasi cha kwamba msiba wa nduguyo Muislamu, haijalishi awe ni kabila gani, haijalishi awe anaishi wapi, madam ni Muislamu anawajibika na mtu anawajibika kumuunga mkono na kumsaidia. Na haya tumeyaweka katika mizani ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyokuja kueleza mathalu almu'minina fi tawadihim wa tarahumihim kamathali aljasad idha ishtaka minhu udhun tadaa sairu aljasad bisahri wal humma. Kwamba hadithi hii Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam akasema, mfano wa waumini katika kupendana kwao, kuoneana kwao huruma na kusikitiana kwao ni mfano wa kiwiliwili kimoja ambacho lao kiungo kimoja kinapata maumivu, basi viungo vyote vinashiriki kupatwa na homa na maumivu. Zile picha ambazo tunaziona katika mitandao ya kijamii, katika vyombo vya habari, mainstream media, ni picha za kutamausha. Watoto wengine wakilia familia zao, wakina mama wakilia. Mbali na hayo, mauaji yamekuwa yakifanyika mpaka mahospitali ambapo ni watu wamekuja kutafuta huduma za afya, lakini pia huruma imetoka na jeshi la Kizayuni kupiga hospitali na kushambulia na kujeruhi, bali na kuua watu. Kwa hivyo hisia hizi ni machungu ambayo yanampata kila Muislamu. Hadithi hii tukawakumbusha Waislamu kwamba kihakika sisi watu wa Mombasa tuna haki tusimame na ndugu zetu kihisia. Pili, tukasisitiza swala la kuiangalia Falastini, kwamba Falastini imezungumzwa na Uislamu. Kwa hivyo hatufai sisi kusikiza mazungumzo ya wanasiasa wa kimagharibi na vyombo vyao vya kimagharibi ambavyo vinalazimisha mtazamo finyu kuhusu biladi ya Falastini. Na hapa tukafafanua kwamba biladi ya Falastini si biladi tu ya kijiografia, bali ni biladi ambayo Mwenyezi Mungu ametumilikisha sisi Waislamu. Ni mahala ambapo pamezaliwa manabii wengi wa Mwenyezi Mungu. Nabiullah Ibrahim, manabii wengi wa Mwenyezi Mungu walizaliwa katika biladi hii ya Falastini, wakafanya kazi ya dawa katika biladi ya Falastini na wakafa katika biladi ya Falastini na wakazikwa katika biladi ya Falastini. Mbali na hapo, katika umma Muhammad tukaruzukiwa msikiti wa Al-Aqsa ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akauelezea, subhana alladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Kwa Mwenyezi Mungu yeye ametakasika akamchukua mja wake Muhammad alayhi salatu wasalam usiku mmoja kutoka Baitullahi al-Haram Makka mpaka katika Baitul Maqdis, msikiti Al-Aqsa, msikiti wa mbali, msikiti ambao kwa Waislamu tunaukumbuka kuwa ndio kibla cha kwanza kabla hatujapewa amri ya kuelekea katika mji wa Makka. Kwa nini Falastini? Kwa nini Al-Aqsa?
Al-Aqsa ni msikiti miongoni mwa misikiti mitatu mitukufu baada ya msikiti wa Haram na msikiti wa Mtume Nabawi Madina na msikiti wa Aqsa namba 3, ambao ni fadhila kubwa, na msikiti huu una utukufu na matukufu ikiwemo swala la safari ya Miraj. Mtume akashukishwa hapa kutoka Makka, kisha akaenda mbinguni, akashukishwa tena hapa, akakutanishwa na manabii wote. So Baitul Maqdis kwa kuwa iko Falastini, inamaanisha kwamba ardhi hii ina sehemu katika mishipa yetu ya kiimani, na kuitetea kadhia ya Falastini ni kutetea imani ya Kiislamu. Lakini pili, tukaelezea kwamba kinyume na mtazamo wa kimagharibi kwamba wanaiangalia Falastini kama nchi inayohusisha miji fulani kama Gaza, West Bank au Quds yenyewe. Hii ni taswira ambayo inagongana na Uislamu. Falastini tunasema ni eneo linalohusisha hiyo Al-Quds yenyewe, na inahusisha Gaza, na inahusisha hata ile sehemu ambayo leo inaambiwa ni nchi ya Israeli, ambapo sisi Waislamu tunaona na huu ndio mtazamo wetu, biladi hii ya Falastini, Mwenyezi Mungu anasema barakna haulahu, imebarikiwa na pambizoni mwake. Ndiyo, katika tafsiri ipo tafsiri mbalimbali, lakini pambizoni mwake inaingia maeneo ya Gaza, inaingia maeneo ambayo leo hii ndio inazungumziwa Israel na Lebanon na Jordan. Kwa hivyo tunasema kwamba kuweko kwa Mayahudi kinchi, kiserikali si halali, na huu ndio mtazamo wetu wa Kiislamu. Hatulazimishi mtazamo huu kwa soko Waislamu, lakini sisi tunauangalia mtazamo huu wa Uislamu kwa kuwa biladi hii inapozungumziwa Falastini haizungumziwi tu Gaza au Al-Quds au Asqalan ambao leo ni mji unaambiwa uko Israel au Tel Aviv. Tunazungumzia ni mji ile Falastini kwa mtazamo wa Uislamu, kwa maana ni eneo lote ikiwemo hata hiyo dola ya Kizayuni. Na inathibitishwa uhalisia huu ukiangalia historia ya kuanzishwa dola hii ya Kizayuni mwaka wa 1917, ambapo hapa waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Arthur Balfour akasoma taarifa rasmi ya msimamo wa serikali ya Uingereza kwamba imefaulu kuanzisha umbo ama eneo ambalo watapewa makazi. Kwa hivyo walifanya kupewa, Mayahudi walifanya kupewa lile eneo, kisha baada ya hapo michakato ikazidi mpaka mwaka 1948 tukastajabu kwamba ati leo waliopewa makazi ndio wana halali, na hawa watu wa Gaza, watu wa kando magharibi, watu wa Falastini ni watu ambao hawana makao. Kwa hivyo hiyo kugeuzwa huko ni kugeuzwa kimakusudi, na mataifa ya kimagharibi